Tuna ugeni mkubwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Tunaye jaji hapa ambaye angependa kutusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami kwa heshima yake mpa kiti cha uendeshaji hapa kipindi ili aweze kutupa salamu kwako msikilizaji, lakini pia kwa Watanzania wote kwa ujumla. Huyu si mwingine ni Jaji Feleshi. Jaji, karibu utusalimie kupitia MUM FM, sauti ya taaluma, na msikilizaji hivi sasa anakusikiliza.
Nakushukuru sana mtangazaji, nawashukuru sana watumishi wa kituo hiki, niwashukuru sana pia watumishi wa Muslim University Morogoro na kwa kazi kubwa mnayoifanya. Ujio wetu hapa leo hii ni ziara ya ukaguzi ya Baraza la Sheria. Baraza la Sheria lipo kwa mujibu wa sheria, ndio linakagua utekelezaji wa utolewaji wa elimu ya sheria inayotolewa na vyuo vikuu vinavyofunza sheria. Kwa hiyo nimekuja na wajumbe wa baraza na Dr. Erasmus Mwanyika, yeye ni mjumbe wa baraza, lakini na Aisha Sinda, lakini pia nina Fred Amwera, mwakilishi wa Attorney General, na vile vile tuna secretariat yetu. Kwa hiyo kubwa nafikiri tuseme tuna fahari kama baraza kuona mna kituo hiki ambacho bila shaka kitaendelea kuwahabarisha wadau wote wa elimu namna ambavyo wanaweza wakapata fursa zao za kupata maarifa kupitia chuo kikuu kilichopo mahali hapa. Lakini pia kipindi hiki ni cha udahili ambapo dirisha limeshafunguliwa na TCU. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni juu ya wahusika kuendelea kuwaeleza watu wengi vile vile waelewe wanapochagua vyuo vikuu, waelewe nini kinafundishwa hapa na kupata zile dhana sahihi tofauti na zile dhana za ambazo zinaweza zikawa za upotoshaji. Tunavyo vyuo vikuu vingi vinavyofunza sheria. Tuwapongeze, hiki ni miongoni mwa vyuo vichache vikuu ambavyo vimekuwa na redio na mfumo huu wa mawasiliano, na tunaamini mtaendelea kufanya hayo. Kazi ya Baraza la Sheria tofauti na TCU, sisi tunajikita kuangalia namna elimu ya sheria inavyotolewa na kusimamia utekelezaji wa mtaala wa taifa wa elimu inayotolewa kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya sheria hatua ya LLB. Na ni baraza pekee lenye dhamana ya kuruhusu kutolewa kwa shahada ya kwanza ya LLB. Wakati TCU wanasimamia mambo ya ujumla, inapokuja swala la kuangalia utekelezaji wa ule mtaala wa kitaifa, basi ndio maana tumekuja na tunazunguka kuangalia jinsi ambavyo chuo kinatekeleza mtaala huo, mazingira yanayo ambayo wanafunzi wanapatia elimu hiyo. Tunaangalia vile vile mazingira ambayo walimu wanakuwepo kwa ajili ya kutekeleza jukumu hilo. Kwa hiyo tukushukuru kwa fursa hii, na Watanzania kwa ujumla naamini wataendelea kunufaika na kituo hiki, na vile vile Baraza la Sheria linafikika kwa sababu lina secretariat yake ya kudumu, ofisi ya Mahakama Kuu, Masjala Kuu, palipo na jaji kiongozi wa Mahakama Kuu, na tumekuwa na vikao vya mara kwa mara, tunashughulika na udahili vile vile usaili, watu wanaotaka kazi za kusajiliwa kama mawakili wa kujitegemea, ambapo baada ya baraza hili kuwapima, baadaye Mheshimiwa Jaji Mkuu anafanyia usaili wa mwisho na kuwapokea. Kama mlivyoona wiki jana, mawakili wapya 308 wamepokelewa kama mawakili wapya na Mheshimiwa Jaji Mkuu baada ya baraza hili vile vile kuwa limefanya kazi yake awali. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri, kazi iendelee.
Naam.